Ndoto kubwa na unatamani kufikia ndoto yako sasa, lakini kwenye clip iliyopita tulizungumzia kama una ndoto kubwa unatakiwa kufanya nini. Leo nataka tujue, pamoja na kuwa tuna ndoto kubwa, pamoja na kuwa ndoto kubwa tulizo nazo, kila tukijaribu kupambana, mazingira sio rafiki kwetu, hayajatusapoti. Lakini pia sio mazingira tu, hata tukijiangalia mfukoni mambo hayako vizuri, au mtizamo wetu na kile tulichokibeba ni vitu viwili tofauti. Sasa leo nataka tujue, je, tufanye nini pamoja na kuwa tuna ndoto kubwa na mazingira yatusapoti, muonekano wetu bado, ni nini cha kufanya? Watu wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuwa nacho au kitu ambacho cha kwanza tunatakiwa kwanza, mitizamo yetu ikoje kwenye zile ndoto. Tuna ndoto kubwa ni kweli, lakini tunatizamaje ndoto kubwa tulizonazo ndani yetu na sasa jinsi tulivyo? Tubadilishe mtizamo kwanza, kwa sababu mtizamo wetu ndio utakao tufanya tuanze sasa kupiga hatua. Tunawaza nini? Tunaona kama ndo tumefeli, tunaishia hapa, au bado tuna matumaini ndani yetu? Tubadilishe mtazamo kwanza. Mtazamo kwanza, na cha pili ni kuanza na ulicho nacho. Mwingine atasema sasa mimi hata sina hela, yani kwanza hela napata hela labda hela ya kula, afu nina ndoto kubwa, nawezaje kuzifikia? Cha kwanza una simu kubwa. Yaani hapo unaponiangalia tayari una mtaji, una simu kubwa. Unaweza kuanza. Labda mwingine anatamani kuwa mfanyabiashara na kweli hela ya mtaji hauna. Na kama hauna unataka kufanya nini? Lakini una simu kubwa na ile biashara unataka kufanya unaijua. Unaweza kuwa unatafuta picha ya ile biashara unataka kufanya. Ni kweli mtaji haujapata, lakini tafuta picha za zile biashara unataka kufanya. Alafu kuanzia hapo anza kuposti hizo picha. Unapoposti bila kukata tamaa, posti mara kwa mara, posti mara kwa mara, alafu mwisho wa siku wale watu wakipenda, unajua, yani kuanzia hapo akili yako itaanza kuchanganua. Lakini kitu kingine, pamoja na kuwa una simu kubwa, mwingine anataka labda kuwa mwigizaji, unaigizaje sasa? Au mwingine kwenye ndoto yako unahitaji kuwa mtu fulani, au unahitaji kuwa kwenye nafasi fulani, anza kufanyia mazoezi, anza na ulicho nacho. Yaani hicho hicho hata kama ni kidogo, anza na ulicho nacho. Hiyo itakufanya kuanza kupiga hatua kuelekea kwenye safari ya ndoto yako, na hautajua ni lini ulitoka kwenye ile changamoto ya mazingira, hautajua ni lini uliweza kujitengenezea nafasi mahali, ni nani alikuona, ni nani alikusemea nini mahali. Hivyo ni vitu vya kufanya. Lakini kitu kingine, jali sana muda wako, kwa sababu kadiri muda unavyoendelea kupita au kadiri muda unavyoendelea kuupoteza, ndivyo unavyoendelea kupunguza kuifikia safari ya ndoto yako, kwa sababu kama haujafanya chochote, haujachukua hatua yoyote, kumbuka muda haurudi nyuma, muda unasonga mbele. Je, unafanya nini ili kuanza au kuendelea na safari ya ndoto yako? Lakini kitu kingine, endelea kutafuta maarifa na kujifunza zaidi kuhusiana na hicho kitu unachokitamani au kuhusiana na hiyo nafasi unayotamani kuwa kwenye maisha yako. Ni vitu vya muhimu mno kwamba uendelee kupata ufahamu, uendelee kuwa na ufahamu wa kutosha au wa kukusaidia kuendelea kupiga hatua, pamoja na kuwa mazingira ya kusapoti au wakati mwingine hata watu wa karibu hawakusapoti, isiwe shida kwako, lakini anza na ulicho nacho. Anzia hapo hapo. Yaani anza hata kama sapoti haipo, lakini anza. Mwisho wa siku hautajua ni wakina nani walikuona au ni wakina nani walikuwa wanakuchukulia poa, na hatimaye wakaanza kukufuatilia, na hatimaye wakaanza kukusupport. Na hatimaye unajua watu wengi au dunia jinsi ilivyo, haianzi kumsapoti mtu kwa kitu alichonacho hapo mwanzoni, kwa sababu maono yake au ndoto yake inakuwa haijakuwa wazi kwao na hawajaona mwelekeo wake. Lakini kadri unavyoendelea kufanya bila kukata tamaa, epuka kukata tamaa. Kadri unavyoendelea kufanya bila kukata tamaa, hata kama ni kwenye mazingira ambayo kwa namna ya ndoto yako ilivyo hairidhishi au hayajajikamilisha, usitafute ukamilifu. Anzia hapo hapo kwenye mazingira hayo hayo, kwenye hali hiyo hiyo ulionayo, lakini usikate tamaa. Pambana kila siku kama unaweza kufanya kitu kwa ajili, hata kama ni kwa udogo na ndoto yako ni kubwa, fanya. Mwisho wa siku hautajua ni lini hawa watu waliokuwa wanakataa kukusupport mwisho wa siku wameweza kusupport. Ubarikiwe.